Mshahara kila mwezi, hakuna kitu kwa kinaenda.
This man was supposed to be a king, to be a king, be a king, to be a king.
Transformation.
Kwa majina anaitwa Francisca Kaizirege, na leo ningependa kushare na wewe story ambayo ilinipelekea mpaka mimi kumfahamu Mungu, kwa sababu ni vitu vingi sana hapa vilipita katikati, na by that time nikaona kwamba ni kitu cha kawaida kabisa, kwamba ndo maisha yanayotakiwa kuishi au ndo hali ambavyo inanilazimu kuishi. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2011 nikiwa chuo, kwa sababu chuo nimesomeshwa na ndugu yangu. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo, baba yangu amefariki na nimemaliza form 4. Kwa hiyo nikawa nasomeshwa na ndugu. Nimefika chuo mambo yakawa magumu, ghafla tu nikaanza kwamba sitaki kusoma, na baada hapo maisha yakawa ni magumu kwa kweli. Nikaa nimetoka chuo nimerudi mtaani. Ile nimerudi mtaani maisha hayakuwa rahisi kabisa, kwa sababu nilikuwa nimetoka chuo lakini ikafikia hatua kwamba nikakosa kazi za kufanya. Nimefanya mpaka kazi ya kusafisha ofisi ili mradi tu nipate kitu ambacho kitanisaidia kwa ajili ya kuishi. Ilipofika mwaka 2016, kwa sababu nimeishi katika hiyo hali kwa miaka mitano, 2016 ndipo kuna rafiki yangu akanitambulisha kwenye huduma hii. Na wakati huo nilikuwa naona changamoto yangu kubwa ni uchumi, kwa sababu nilikuwa sisogei. Mahusiano sikuwa shida sana, lakini uchumi nilikuwa sisogei. Ukipiga hatua mbili unarudi tatu nyuma. Hakuna kitu ambacho unafanya kinaenda. Rafiki yangu akaja akanitambulisha, akanileta. Siku hiyo akaniambia kwamba Siska, twende kanisani kwetu, kuna ilikuwa ni ibada ya Thanksgiving, ilikuwa 2017 January Thanksgiving. Basi nikaja, kwa sababu kiuhalisia yani mimi I love music, napenda kucheza. Kuimba sio hivyo, ila napenda sana kucheza. Kwa hiyo siku nimekuja nikakuta kweli kuna ibada ya Thanksgiving, nikawakuta kuna watumishi wanaabudu, wanasifu, tukacheza sana. Nikafurahi, nikasema hey, ni kama ni hivi nitarudi. Kweli wiki inayofuatia nikaja, lakini nimekuja mimi changamoto yangu kubwa ilikuwa ni uchumi. Kwa hiyo hata kwenye kuombewa nilikuwa nataka waniombee kuhusu uchumi, bila kujua kwamba shida haikuanzia kwangu. Ndio tukaanza mafundisho, wakawa wanatufundisha kwenye ibada. Ndio nikaja kugundua, nikasema okay, kumbe sawa na changamoto ya uchumi, lakini tatizo lijaanzia kwangu. Yaani mimi nilipokuwa napita, nilikuwa napita kwenye njia ambayo ndugu zangu wengine wameshapita. Kuna ile kwamba mtasoma lakini level fulani hamvuki. Hiyo level nilipotaka kuvuka tu, ikaduka changamoto kwamba yani lazima urudi chini. Na nilirudi chini. Nikaanza kuombewa, na kwa by that time kati naokoka sikuwa naamini katika masuala mtu sijui anaombewa anaanguka na nini, anatoa ushuhuda, anasema ish, kapangwa, anatoaje ushuhuda, anaanguka kajiangusha. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo mindset. Sasa siku ilipofika siku ya Mungu kunifungua, nakumbuka hiyo siku nilikuwa nafundishwa somo la ndoto. Kwa hiyo maombezi yalikuwa ni watu waliolishwa vitu, watu ambao shetani amewataka kupitia ndoto. Hiyo siku nakumbuka maombi yameanza, nikasikia kama mwili umepigwa shoti, nikaenda chini. Nimeanguka chini, ufahamu wangu bado ulikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kile kinachoendelea, nasikia, lakini sasa siwezi kujizuia. Sasa kuna muda nataka nijishtue, tamani nijishtue, wewe sisi kawe tulia, unaenda wapi? Nashindwa yani. Baada ya kuombewa nimetoka pale nikamwambia Mungu nisamee mimi. Kumbe watu hawajiangushi. Kwa hiyo sasa deliverance yangu ndio ilianzia hapo. Na deliverance yangu haikutumia kwamba ni siku moja, deliverance ni process. Kwa kila nikija kwenye ibada naombewa chini. Kila nikija kwenye ibada naombewa chini. Na kadri ambavyo naombewa vitu vinatoka, milango ikaanza kufunguka. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa natamani sana kurudi shule, kwa sababu kiu ya shule ilirudi na wakati wa nyuma ilikuwa imepotea kabisa. Kwa hiyo ilivyorudi nikamwambia sasa Mungu, natamani kurudi shule, narudije? Kwa sababu sina baba, Sina mama ambaye, sina mtu ambaye ataweza kunisomesha. Nikamwambia Mungu, unajua wewe ni baba wa yatima na Mungu ni Mungu wa neno lake. Ikafika siku kuna mtu tu akanifuata. Akanambia, sis, katafuta chuo afu niambie. Nakumbuka alitoa kuanzia hela ya form ikalipwa ada, nilikuwa napewa mpaka nauli. Kwa hiyo kuanzia hapo maisha yangu yakaanza kufunguka. Nimeenda chuo, nimemaliza, nikapata kazi, nikawa nafanya kwamba kazi ikawa inanisaidia kuingiza kipato changu mwenyewe na kumhudumia pia na ndugu yangu. Mambo mengi sana yakafunguka sana. Nakumbuka kabla sijaokoka nilikuwa napitia changamoto nyingi sana sana sana, yani especially uchumi. Yani hela ilikuwa hamna, yani hamna hamna. Kwa sababu ilifikia hatua kwamba nakosa hata hela ya kula. Unakuta siku hiyo ndani una 200 tu. Na wakati huo kuna unachukua 200 ulionayo ndani, unakuchukua kama ni maandazi mawili, unakula, unakunywa na maji, siku inaisha. Lakini ukitoka nje mtu hawezi kujua hali unaopitia. Wakati huo maisha ilikuwa ni magumu sana sana. Unapigiwa simu na ndugu yako wa karibu, unahitaji kitu fulani, anapitia changamoto fulani. Kama kuna siku nilipigiwa simu kwamba amefukuzwa, katolewa vitu nje, na nilikuwa na mtoto mdogo na sikuwa na kitu. Hali haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuokoka na kufundishwa ndo nikaja kujua kwamba changamoto hii haikuanzia kwangu tu. Nimekuja kuangalia kwenye familia niliyotoka, 98% wanapitia changamoto. Mtu anaweza kaanza vizuri tu kabisa, lakini baadaye akashuka. Mwingine anaweza kafika kwenye level fulani ya elimu akaacha tu shule hataki. Kwa ni kitu ambacho pia kwa kinazorotesha familia yangu, sikuwa mimi peke yangu, kwangu mimi haikuwa jambo jipya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuanza kunifungua, haikunifungua tu mimi peke yangu, ilinipa kujua kwamba natakiwa nisimame kwa ajili ya familia yangu ambayo pia ilikuwa imestuck, haikuwa haisogei. Mtu anafanya kazi mpaka anastaafu, hajawahi kununua hata kiwanja na anapokea mshahara kila mwezi. Hakuna kitu kwa kinaenda. Zaidi mtu akipata hela ataenda kunywa pombe, atakunywa pombe itaisha, atarudi. Ndoa hazikai, watoto wa kike walikuwa hawaolewi, yani hawaolewi. Wanaume wakioa ndoa hazidumu, ni ugomvi, fujo yani. Pombe ndo mtu anakunywa mpaka anakesha huko baa. Yani ni changamoto ambazo zinatoka kwenye familia niliyotoka. Wote walikuwa wanapitia hicho kitu. Lakini baada ya Mungu kunifundisha hivi vitu, ndo nikasema okay, natakiwa nisimame kwenye nafasi yangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kusimama kuna vitu vimeanza kufunguka. Kuna magonjwa kwenye familia, kansa, kisukari, pressure, Mungu ameviondoa. Kulikuwa kuna tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa sababu kikawaida tulikuwa tunaona ni kawaida kwamba sijala muda mrefu labda nimepata vidonda, lakini ni changamoto ambayo ilikuwa kwenye familia kwamba watu 90% wana vidonda vya tumbo. Na by that time nilikuwa na vidonda vikali kiasi kwamba nikikasirika tu mimi naumwa. Mtu akinikera tu nikikasirika naumwa. Lakini mpaka leo mimi sina ulcers. Ninakula kila kitu. Niliambiwa nisile sijui maharage, sijui pilipili, lakini sasa hivi nakula kila kitu. Kulikuwa na tatizo la ugonjwa wa macho, kuvaa miwani kwa kitu cha kawaida sana. Na kwa sababu nilikuwa sijajua shida ilikuwa wapi wakati huo, nilikuwa na kawaida, nimevaa miwani miaka 13 kuanzia 2005 nikiwa form 1 mpaka 2018. Ni baada ya kuokoka na kuombewa ndio sasa hivi sivai miwani. Macho yangu yanaendelea vizuri sana kwa sababu at that time nilikuwa siwezi kutoka hata nje bila miwani. Ni vitu vingi ambavyo Mungu amefungua, ndoa zimeanza kurudi, wanawake kwetu wameanza kuolewa, ndoa zinatulia, watu wanakaa kwenye ndoa zao kwa utulivu. Ni kitu ambacho hakikuwepo kabisa mara ya kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua ambayo amenifikisha na imefikisha familia yangu. Najua kwamba Hatujafika, yani sijafika pale ambapo anataka nifike, lakini hata kwa hii hatua aliyonifikisha kwa kweli mimi ni ushuhuda. Mimi ni ushuhuda unaotembea kwa sababu nimemwona Mungu akiwa baba, nimemwona Mungu akinipigania, nimeona Mungu akinifungua, na sio mimi tu akifungua na familia niliyotoka. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru. Na nakumbuka miongoni mwa changamoto ambazo nilipitia ilikuwa ni changamoto ya kodi. Yaani kodi ilikuwa ni changamoto. Na by that time nilikuwa naishi Ubungo, kodi nilipokuwa nakaa iliisha. Ilivyoisha nikamwambia Mungu, mimi napata wapi kodi nyingine? Hela sina, sina pa kuingiza hela. Kitu ambacho Mungu alifanya na kitu ambacho hata majirani zangu kwa nakaa nao walikuwa wanashangaa sana, walishangaa sana ni kitu gani kinatokea. Nilipita miezi mitatu mwenye nyumba hajawahi kuniuliza kuhusu kodi. Yaani kama Mungu alimfunika, sijui Mungu alimfanya nini. Mpaka miezi mitatu imeisha, kuna dada mmoja akaniambia, Siska njoo ukae kwanza kwangu. Mpaka anatoka pale sikuwahi kuulizwa, na mpaka anatoka wananiaga vizuri. Na hiyo kitu haikutokea mara moja, kwa sababu mara ya pili pia ilivyotokea kwamba nilikuwa nahitaji kodi, ni mtu tu alinifuata. Nakumbuka siku hiyo nimekuja hapa kanisani kuomba, nilikuwa na maombi ya usiku. Nimefika nikasikia tu msukumo ndani yangu nifunge niombe. Nilipoanza tu kufunga, huyo dada akanifuata akaniambia, Mungu ananisemesha kuhusu kodi, unataka kodi? Nikamwambia ndio. Shilingi ngapi? Nikamtajia. Akaniambia Jumamosi nakuletea. Yaani ilikuwa rahisi kama hivyo. Hadi nikaanza kusema Mungu, yani ni nini kinatokea, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Alinivusha pakubwa, na sio mara moja, sio mara mbili. Nimeona Mungu akinitetea sana kwenye hilo eneo sana. Nakumbuka kipindi sijaokoka, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na uchungu sana. Yaani moyo wangu ulikuwa na uchungu sana, kwa sababu nilipotoka, familia niliyotoka ni familia ambayo haikuwa ikiheshimika. Yaani kweli ukiangalia hata wale ndugu zangu ndani yao wana vitu vikubwa na wanafanya vitu vikubwa, lakini heshima haikuwepo. Ni familia ambayo ilikuwa imedharaulika sana, kwamba ni watu ambao mkatolewa watu 10 hapa, lakini hata msichaguliwe. Nimepitia magumu kwa sababu ni familia ambayo ilikuwa inanyoshewa vidole kwamba wala hawezi kusogea, wala hawezi kusoma, wala hawezi kuoa wala kuolewa, wala hawezi kuinuka kimaisha. Ni vitu ambavyo kwa tunasemewa na kusemewa na kusemewa. Nakumbuka nilipata shida. Shida ilianza sana na zaidi ilianza kuwa dhahiri kabisa pale ambapo mzee wangu alifariki. Kama mamangu amefariki mimi nikiwa mtoto mdogo sana, nikiwa na miezi mitatu. Nilikuwa na miezi mitatu mama alipofariki. Kwa hiyo nimelelewa sana na baba. Nimekuwa sana upande wa baba. Kwa baba alikuwa ni rafiki yangu sana. Hakuwa tu baba kwangu, alikuwa ni rafiki yangu. Mtu ambaye naweza nikamwambia chochote, nikamwelezea yote ninayopitia. 2009 ndo alifariki. Miaka yote hii sikuwahi kujua alikuwa anapitia nini, alikuwa anaumwa nini. Nilikuwa najua tu kwamba anaweza okay, ambaye figo imesumbua, mara sijui kifua kinamsumbua, ila sikuwahi kujua nini hasa kinachomtesa. Nilikuja kujua siku amefariki. Ilikuwa ni 2009 mwezi wa pili. Siku amefariki ndo nikaja kuangalia kwenye vile vipimo vya hospitali. Nikabaki kumbe ndicho kilichomuondoa, nilikuwa sijui. Na ni kitu ambacho hakijaanzia kwake, kwa sababu ugonjwa uliomuondoa ulikuwa ni HIV. Na kitu ambacho hakijaanzia kwake, kwa sababu hata kwa babangu mdogo mwingine aishafariki pia nimeona ni kitu hicho hicho ambacho kimemuondoa mke wake, kwa watoto wake wawili naye mmoja amepata. Yaani kitu ambacho kinatoka familia, yani uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Mimi na dadangu tumezaa tukiwa wazima kabisa. Ilipofika mwaka 2017 dadangu kanipigia simu. No, haikuwa 2017. Ilikuwa 2016. Akanipigia simu akaniambia amepima amekuta ni HIV positive. Nililia sana, niliumia sana kwa sababu tuko wawili tu, mimi na yeye, yeye ndo wa kwanza, mimi ndo wa mwisho. Kweli nitesa sana. Nikaa namwambia Mungu, mpa anatokaje? Huyu anatokaje? Kwa hiyo ikawa imenijazia uchungu mwingi sana, uchungu mwingi sana ndani yangu. Nakumbuka ikafika siku Dadi Bella, mtumishi Sunbella, akanafundisha Klaus Chomoza kuhusu somo la Ilikuwa ni matatizo ya mila na desturi kwenye maisha ya Mkristo. Alipomaliza hiyo series akasema kutakuwa na maombezi ya siku 2 ambayo ilikuwa inaitwa Family Deliverance. Ilikuwa ni 2018 ndio ilifanyika maombezi siku 2. Nakumbuka nilichukua picha dada yangu, nikamwambia Mungu, najua hakuna kitu ambacho huwezi kufanya. Ndio naweza nikaa sijui kuomba sasa hivi bado, naweza nikaa sijui kufanya vile vitu ambavyo unataka mimi nifanye ili wewe uweze kunijibu. Lakini katika udogo huu huu, Mungu naomba usimpite dada yangu. Mimi naamini kwamba hakuna kitu ambacho huwezi kufanya. Naamini kwamba hakuna ugonjwa ambao huwezi kupona. Madaktari wamesema kwamba haiwezekani, lakini kwako hakuna kinachoshindikana. Baada ya maombi, ilipofika tarehe 16 mwezi wa 8 2018, Mungu yani nikasikia ndani naambiwa kwamba mpigie simu aende akapime akijua kabisa kwamba hana, asiende kuangalia kama upo au haupo. Nakumbuka nikampigia simu, nikamwambia nenda hospitali kaangalie na ukapima ukijua kwamba hauna, na utakapokuuliza waambie Mungu amefanya. Na nikamwambia enda kwenye hospitali ile ile ambayo anaendaga. Akaenda, alipima zaidi ya mara 5. Kila akipima majibu ni negative. Kila akipima majibu ni negative. Kwa hiyo mpaka siku ambayo nilikuja kusimama kumshuhudia Mungu kwa tarehe 18 mwezi wa 8 2018, siku ambayo ilikuwa ni birthday yake. Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu sio tu kwamba alimpa mwaka mwingine, ila pia alimpa mwanzo mwingine. Alimponya na nililia sana. Nikamwambia Mungu, ni kitu gani ambacho huwezi kufanya? Ni ugonjwa gani ambao huwezi kuponya? Kwa sababu mimi nimeona ukiniponya macho, nimeona ukiniponya ulcers, dada yangu nimeona ukimponya HIV, ni kitu gani ambacho huwezi kufanya? Kwa hiyo namshukuru Mungu anaendelea vizuri na yuko sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza kwa Mungu kwamba sio tu anafanya vile ambavyo nilikuwa nimemweka kwamba Mungu kwa ajili ya uchumi, ya magonjwa, ya afya, lakini hata vitu vingine vya nje anafanya. Mungu anabadilisha mpaka muonekano wa mtu. Nakumbuka nilivyokuwa zamani, Siska wa miaka ya nyuma 2013, 2014, sio Siska huyu wa leo. Kipindi hicho mimi sikuwa naweza kuvaa magauni, yani sikuwa na muonekano wa kike kabisa. Nilikuwa ni mtu wa kuvaa pensi, raba, cape kichwani. Nilikuwa na ile mikato ya watoto wa kiume. Nilikuwa na mikato ya kiume. Na ukiniambia nivae gauni, naona sijui kwamba umeniambia nivae nini. Na kwangu mimi nilikuwa na kawaida, lakini watu wanaonizunguka ilikuwa imejenga mtazamo tofauti kuhusu mimi. Na wakati huo nikawa sema hata sijali. Lakini sikuwahi kujua kwamba ilikuwa inanifungia hata baraka zangu. Nilistruggle kutoka kwenye hiyo hali. Sikufikiri kwamba nitaweza kubadilika, kwamba mimi leo I can pack a lipstick, I can wear these earrings, kwamba naweza nikasuka. Sikuaga hivyo, kwamba nivae gauni, sijui nini, sikuaga hivyo kabisa. Kwamba Mungu amebadilisha, amenipa ule mtazamo, muonekano wa namna ambavyo aliniumba. Kiuhalisia mimi ni mwanamke, kwa amenipa muonekano wa kike. Na sio changamoto hiyo tu, changamoto ya pombe. Kama mtu unapitia changamoto hiyo, Mungu anabadilisha. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna. Nimeona akinibadilisha mimi, kanibadilisha mpaka muda mwingine najishangaa. Unajiangalia kwenye kioo nabaki, okay, is this me? Unakutana na mtu anakuambia, wow, you look beautiful, unabaki wow. Hata nipata mtu ambaye anaweza kaniambia hicho kitu. Sikuwa ni kitu ambacho nimezoea kuambiwa au sikuwa ni kitu ambacho nimezoea kukisikia. Mungu anabadilisha kwa kiasi kikubwa. Sasa haijalishi ni wewe au kama una ndugu anapitia changamoto hiyo, Mungu anafanya. Hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Hakuna kitu kinachomshinda.